Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Ayubu, mambo vipi?
Mambo poa.
Mzima?
Alhamdulillah, niko vizuri.
Nafurahi mwenyewe.
Furahi kumaliza kazi.
Pole na kazi.
Shukrani sana.
Ulikuwa mchezo wa namna gani leo? Umekuchosha sana au umekupa burudani sana?
Natamani kungekuwa na mechi nyingine inaendelea kama hii, ningeendelea nayo.
Yaani ndio wale ambao walikuwa wanatamani dakika ziongezwe nyingi.
Dakika mchezo wote uishi kwa dakika 120, dakika 90 hazitoshi.
Kwa nini?
Burudani ambayo ilikuwa inaonekana ndani. Hakuwa na burudani kubwa sana, lakini ulikuwa ni mchezo mzuri sana baina ya timu mbili ambazo pengine zilikuwa zinaendelea kutafuta matokeo ambayo yanaweza kuwatoa sehemu moja kwenda kwenye sehemu nyingine. Yule wa kwanza abaki pale pale, lakini kwa Pamba ambao wako nafasi ya pili kutoka chini, kuona kwa namna gani wanatoka kwenye nafasi hiyo kwenda nafasi nyingine. Lakini kwa Pamba pia kuwapa furaha mashabiki wao. Unajua Pamba hajashinda mechi yote nyumbani. Huu ni mchezo wa sita ambao anacheza. Ukitoa kipigo hiki kwenye mechi tano, ametoa sare 4, kafungwa mechi moja. Kwa hiyo mashabiki wa Pamba wa nyumbani Mwanza hawajaishuhudia timu yao ikipata ushindi. Kwa hiyo furaha na matumaini yalikuwa makubwa kwenye mchezo huu, mchezo ambao unatoa nafasi kubwa sana kwa wachezaji kuingia kupambana kwa kiasi kikubwa. Mara nyingi mechi kama hizi zinakuja na ahadi tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti kwa sababu ya namna ambavyo mchezo una ukubwa wake. Kwa hiyo to me nafikiri Pamba walipambana kwa kweli kuhakikisha kwamba wanashinda mchezo, lakini hali imekwenda tofauti na Simba naye kaendeleza rekodi yake kwa kuwa ana ushindi kwa 100% ugenini, kwa sababu hata mechi ambazo alifungwa na kutoa sare yeye ndo alikuwa mwenyeji. Alifungwa dhidi ya Yanga na akatoa sare dhidi ya Coastal Union. Kwa hiyo hata mabao ambayo kayaruhusu Simba ni katika hizo mechi mbili tu. Maana yake ni kwamba kwenye mechi za ugenini anashinda akiwa na clean sheet, hajaruhusu bao lolote kwenye nyavu zake. Kwa hiyo ni mechi ambayo imekwenda vizuri kwa upande wa Simba, lakini in performance wise hakukuwa na kiwango kikubwa sana ambacho naweza kusema mechi ilikuwa ni top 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 performance.
Ni mchezo pengine Simba alikuwa anauangalia kama mchezo wa mwisho wa maandalizi kuelekea michuano ya kimataifa. Tunafahamu tarehe 27 ana mchezo mwingine dhidi ya FC Bravo kutoka kule Angola. Pengine labda ni kipimo sahihi Pamba walichokionyesha leo kama Simba kujiangalia mapungufu yao kwa namna moja ama nyingine.
Simba mara mwisho amecheza Novemba 6 na KMC. Leo Novemba 22. Zimepita siku 15 mpaka wanakuja kucheza mechi nyingine. So wasingecheza mchezo huu kwenda tarehe 27 wangekaa siku 21
Bila kucheza mchezo wowote.
bila kucheza mchezo wowote. Kwa hiyo kwa taarifa inasemekana kocha ndiye ambaye aliomba mechi hii irudishwe ili aone wachezaji wake wanakuwa kwenye hali gani kuelekea kwenye mchezo huo, kwa sababu kuna siku nyingi tu za kuweza kujiandaa, almost siku 6 za kwenda kwenye mchezo mwingine. Kwa hiyo alikuwa na namna ambayo anahitaji kuona wachezaji wake wanakuwa tayari kwa kimwili na kiakili, kwa sababu kukaa muda mrefu bila kucheza tungekuwa tunazungumza wiki 3, siku 21. Maanake ingekuwa ngumu pia kwa wachezaji. Akili inataka kufanya kitu lakini mwili unachelewa kuchochea, kwa sababu unajua mwili unakuwa umechacha, tunasema kwa muda mrefu haujacheza, kwa sababu unaishia tu kufanya mazoezi. Na hata kama mnacheza mechi basi ni mechi zile za ndani ambazo ni wenyewe kwa wenyewe, labda mnagawana timu moja na timu nyingine mnacheza ili kujiweka fit. Kwa hiyo kucheza mechi hii pengine inaweza kumpa nafasi ya kuanzia kocha Davis kuelekea kwenye mchezo huo wa kimataifa dhidi ya Bravo, ajue anaanzia wapi kwenda kwenye eneo gani kurekebisha, labda kama kuna makosa kwenye eneo la ulinzi, kiungo ama eneo la kushambulia, na ndipo ambapo aweze kuipanga timu yake vizuri. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni mechi nzuri ya kimkakati kwa upande wao, ingawa imewapatia nafasi nzuri ya kushinda.
Sawa Ayubu, lakini licha ya yote mnyama anaangaliwa akiwa kama kwenye resi za ubingwa msimu 24-25. Anaongoza msimamo mpaka sasa hivi alama 28, lakini wapo ambao wanamtazama kama mpinzani amebadilika kinamna moja ama nyingine, licha ya kubomoa kikosi, licha ya kufanya matengenezo mengi zaidi kwa upande wake. Unaangaziaje namna alivyoanza mpaka sasa hivi? Amepoteza mchezo mmoja tu na sare moja mpaka sasa hivi.
Ukimsikia kocha anasema bado timu anayohitaji bado, yani hajaiona ile picha ambayo yeye yuko nayo kichwani kwamba timu yake anataka iweje.
Lakini wakati mwingine unajenga huku ukiwa una winning mentality. Na kushinda kunaifanya timu kuwa sehemu salama, wachezaji kujihisi wako na umoja na kila kitu. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa inaweza kuwapa chance nzuri ya kuendelea kufanya vizuri kwenye michezo mingine kwa sababu tayari kuna hali ya ushindi ndani ya timu. Lakini licha ya kufanya usajili wa wachezaji wengi, wangekuwa wanapoteza mechi kama wanashindwa kuvuna points ama wangekuwa wanacheza vibaya, pengine minong'ono ingekuwa mikubwa sana kutoka nje, kwa sababu mashabiki wangeanza kuzungumza kwamba timu labda inashinda lakini haichezi vizuri, ama timu inapoteza kwa sababu labda timu ilifanya usajili wa zaidi ya wachezaji 12 kwa msimu na wa kuondoa wachezaji wengi. Kwa hiyo wapo kwenye phase ya kujenga timu yao, lakini wanapata matokeo mazuri ambayo pengine yanaweza kuwa harmony kwa upande wao kuifanya timu kuendelea kuonesha kiwango bora na kufanya vizuri zaidi ya hapa ambapo hapo.
Shambulizi gani leo la Simba walilofanya wewe limekupa wakati mgumu sana na pengine labda ukutegemea shambulizi kama hilo kutokea?
Kibu alikosa goli pale, lakini utamsifu mlinzi wa Pamba Ibrahim Abraham ambaye aliingia kwenye njia na kuondoa ule mpira ambao ulikwenda kwa kona, ni baada ya Ateba kufanya kazi nzuri sana mbele ya mlinzi Christopher Uchum. Kwa binafsi ile pasi ilivyokuwa inaenda niliona kabisa ni ile hapa ni goli la pili na pengine Kibu anaweza kuvunja mwiko wa kucheza zaidi ya mwaka hajafunga bao ya.
Hajafunga goli mwaka mmoja.
Kwa hiyo nilikuwa kwenye nafasi ya kutangaza goli la pili, lakini Ibrahim Abraham aliserereka na yani Kibu aliconnect mpira lakini beki alikuwa mbele, aliweza kuutoa ule mpira.
Shukrani bwana.
Asante.
Mapumziko.
Sawa.
Au bado keke zinaendelea?